Yo Inc.
Of course yes, imesikika hivyo na mimi naheshimu pia hivyo ambavyo imesikika. Inakuwaje Bongo, inakuwaje kodi ya 255? Nahisi kama kila kitu kiko clean afu kiko sawa kabisa, usio bana? Yes, I hope you good. Then unaendelea na mitikasi ya kila siku ambayo inasogeza fulani hivi mitonyo mifukoni na mambo mengine yanaendelea. Na bado kuletea story ambayo this time ina hit na ni story ambayo ilitegemewa sana, ni story ambayo ishazungumzwa, lakini walikuwa wanasubiria timing nzuri na wakati ambao utakuwa unafaa sana, usio bana? Ni Ozwe from WCB na kuletea ngoma kati ya Diamond pamoja na Zuchu, mwanadada pekee ambaye anafanya vizuri sasa kwenye game ya Bongo Flava. Ukizungumzia Mareds ambao wanafanya vizuri katika game hii hapa Bongo Flava, huwezi kumwacha Zuchu. Tumezoea kusikia maneno kwamba Zuchu na Diamond Platnumz watakuja na kichupa kikali ambacho kitakuwa kinaamshaamsha, au sio bana? Kila mmoja alizungumza vile ambavyo anaelewa, lakini kumbe Diamond Platnumz pia alielewa kwamba Watanzania wanahitaji kumsikia Diamond Platnumz pamoja na Zuchu katika ngoma moja. Umeelewa bana? Yes, kilichofanyika ni kipi? Ni baada ya Zuchu kuonekana anafanya fresh, Diamond akaona noma na mboost kwa sababu pia ni msanii wake. Wamekuja na ngoma ambayo ni kali kinoma noma, ikiwa na masaa machache sasa hivi ishaingia on trend, ikiwa namba 2 pale, au sio bana? Yes, akiwa amefanya nyimbo na Zuchu, nyimbo inakwenda kwa jina Litawachoma. Design kama wameamua tu kuwa wanafikia watu fulani hivi ambao wanaangalia mahusiano ya watu, mwisho siku wanaanza kusema sema maneno design kama wanataka watu waachane, alafu wakiamka asubuhi wakitarajia kwamba watu watakuwa wameachana, alafu wakiamka asubuhi wanakuta they are still strong. Umeelewa bana? Yes, design kama ngoma ina maazi haya hapo, na mimi nilitegemea kwamba kusikia ngoma Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa itakuwa ni ya mahaba mahaba fulani hivi, au sio bana? Yes, as introduced before kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu this time tunaweza kusema kwanza Zuchu ni mwanadada au ni msanii wa kike ambao anafanya fresh, na Diamond Platnumz ni hitmaker, tunamfahamu kwamba akiachia ngoma lazima liende, ikiwa na masaa machache zaidi ishaingia kwenye trend na ikiwa imepiga viewers 500,000 mpaka this time, au sio bana? Yes, kwa ujio wa ngoma hii hapa utakuwa na impact kubwa sana, japokuwa imeanza kusikika kama audio, lakini video pia tuitegemee muda wote. Design kama jamaa ameamua tu kuachie audio then aje achie na video, nataka apige pote pawili yani. Du, haina noma. I'm going to be THOBI. I'm gonna get ink somebody wanna me in and out. Asezem cause I'm walking blessed. Inakuwa vizuri na unyamwe sana kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ukifanya kitu au ukifanya tendo la kusubscribe, ku-like, kushare pamoja na kucomment video zetu, inakuwa unyamwe sana. Pia unaweza kupita katika ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook pote ukiandika Matiya TZ, au sio bana? Pia unaweza kunifollow katika akaunti yangu ya Instagram kama mgarainc_bigt. Inakuwa unyamwe na kila kitu kimekaa kwenye mkao. Endelea kubaki na sisi tukusogezee stori zote za udambwi na unaofaa sana.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.